Aliyesimama mbele yenu naitwa Susan Lyimo, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa, lakini vile vile kama mwanamke ni mjumbe wa BAWACHA. Tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusiana na jambo kubwa ambalo linahusiana na marekebisho madogo ya katiba. Kama tunavyojua, kwa kipindi kirefu tumekuwa tukipaza sauti kuwa na katiba mpya, lakini inavyoonekana katiba mpya hiyo inaweza ikashindikana. Lakini pamoja na hayo, tukadhani ni muhimu sana kuongea na nyinyi waandishi wa habari ili kupata walao hizo minimum reforms. Na kwa maana hiyo tuna mambo makubwa matano ambayo yatazungumzwa na baadhi ya wazungumzaji. Moja ni kuwa na mgombea huru au wengi wamezoea kusema mgombea binafsi, lakini jingine ni kupinga matokeo ya rais mahakamani. Lingine ni kuwa na wagombea wawili wawili katika majimbo. Hayo majimbo itategemea atakavyopangwa, inaweza ikawa ni halmashauri zetu, lakini asimame mwanamke na mwanamume. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na usawa wa kijinsia moja kwa moja, yani tunakuwa na asilimia 50 kwa 50, kwa sababu bado sasa hivi kinachoonekana zaidi ni wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo tunatamani kwamba hii asilimia 50 kwa 50 ifikiwe kwa haraka kama ambavyo ilivyokuwa imependekezwa na tume ya Warioba walipendekeza jambo hili. Lakini ni jingine pia ni tume kuweza kuhojiwa mahakamani. Kwa hivyo tutakuwa na wasemaji watakaozungumzia hilo, lakini mimi nitazungumzia swala la tume huru ya uchaguzi. Niseme tu kwamba tumekuwa tukipiga kelele sana kuhusiana na jambo hili. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limerudisha demokrasia yetu nyuma, kwa sababu tumeona kwamba tume iliyopo sio tume huru, na sio huru kwa sababu inateuliwa na rais. Wajumbe wake wote wanateuliwa na rais, kuanzia mwenyekiti, makamu mpaka wale wajumbe wengine. Kwa hivyo katika ibara ile ya 74 kifungu kile cha kwanza tunataka kibadilishwe kifungu hicho kumwondolea rais mamlaka hayo, na badala yake iundwe kamati maalum ya usaili au uteuzi kwa maana ya selection committee, na kamati hii itakuwa na wajumbe 12 wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, wajumbe wasiopungua wanne, lakini vile vile watu kutoka NGO, watu kutoka kwenye taasisi za kidini, lakini viongozi wanaotoka katika serikalini kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, lakini vile vile makamishna, kamishna wa maadili kutoka Zanzibar na mmoja na mmoja kutoka bara, lakini vile vile makamishna kutoka utumishi wa umma, mmoja kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar. Lakini tunatamani pia kamati hii iwe imezingatia ajenda kama ambavyo itakao imezingatia pande zote mbili za muungano. Lakini vile vile hao sasa ndio watakao wasaili. Kusaili ni kuinterview. Kama wenzetu wa Kenya na nchi nyingine, tume za uchaguzi huwa watu wanaomba hiyo kazi, baada ya hapo wanasailiwa na baada ya hapo wanateuliwa. Kwa hiyo tunatamani kifungu hicho cha 74(1) kibadilishwe ili rais aondolewe yale mamlaka na madaraka ya kuteua tume ili tume hii sasa iwe huru. Lakini tume hii pia tunapendekeza kwamba sio tu isimamie uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani, lakini pia isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maana ya vitongoji na vijiji pamoja na mitaa, kwa sababu ilivyo sasa hivi ni kwamba TAMISEMI ndio wanasimamia. Kwa hiyo tunataka tume ya uchaguzi ifanye jambo hilo na isimamie kuanzia kuandikisha wapiga kura mpaka siku ya uchaguzi. Lakini la mwisho ambalo nataka kuzungumza kuhusu tume hii ni kwamba iwe sasa na mamlaka, yaani iwe na mamlaka ya kugawa majimbo, kwa sababu ilivyo sasa hivi katika ile ibara ya 74 kipengele cha sita utaona kwamba hayo mamlaka anayo rais. Rais ndo anatoa consent, yani ndo anayesema yagawanywe. Lakini tunataka sasa tume hii ili iwe huru, iwe na uwezo wa kugawanya haya majimbo kutokana na idadi ya watu, lakini vile vile kutokana na geographical position, lakini vile vile na miundombinu ya mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ni muhimu sana katika uchaguzi. Kama jimbo halina mawasiliano ukaligawa likabaki halina mawasiliano, maanake ni kwamba wakati wa uchaguzi italeta shida.